Wengi wanakuwa unaruka na huyu unatoka na huyu, hicho nikapunguza, nikabaki nao Zena na Mwajuma.
Ndiyo.
Zena nadhani unajua nilikuwa namkubali sana, yaani namkubali mpaka sasa hivi, ila juzi kati hapa hivi yule mdogo wangu Mkenya yule kaja akaniletea taarifa, akamkuta Zena kidogo yupo na mshikaji mwingine, kaona kwa macho yake. Kwa hiyo nikaona mwanamke wa nini huyu, kama anaweza ku date na mwanaume mwingine basi ni dhahiri kuwa hana mapenzi yoyote na mimi. Nikaamua kumpiga chini. Lakini mbaya zaidi, baada ya kumpiga chini tu, huyu Mwajuma siku mbili tatu naye kawa chizi. Blaza, inauma sana. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kutoa machozi, sielewi hata kitu cha kufanya, yani nipo.
Yaani nikwambie kitu mdogo wangu. Unajua katika haya mapenzi hata aliyogundua tayari ishafariki. Lakini sisi huku tunachokifanya ni ya kukurupukia tu mapenzi. Mimi cha kukushauri mdogo wangu, achana na Zena. Dili na Mwajuma. Kama tu mdogo wako mwenyewe Mkenya alishaenda kabisa akashuhudia kwamba yuko na mwanaume. Haya, unataka kitu gani? Sio hivyo tu, ngoja nikuibie siri. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa, kwa macho yangu nishie kumuona Zena anaingizwa ndani na mwanaume. Nikasema nisije nikaongea nikaja nikaonekana mimi nachonganisha nini mahusiano yako we na Zena, kwa sababu pale palipo na moyo wako ndipo hazina yako ilipo. Kwa hiyo nisije nikagusa hazina yako nikaja nikaonekana mimi ni mbaya.
Kulia. Ukweli?
He, mara.